Siku mbili zimesalia kabla ya kufika Jumapili ya Julai 9 mwaka 2017, siku yenye ahadi kubwa ya Mungu ambayo haijapata kuwepo tangu misingi ya dunia ipate kuumbwa, ambapo Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, aliahidi kutupandia ufahamu mpya, ufahamu wa kimungu na kung'oa ufahamu ambao ulikuwa umejazwa pumzi ya shetani. Katika semina takatifu ambayo imeendeshwa katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Alhamisi ya Julai 6 mwaka 2017 hapa Isenya Magana, Mwanza, Tanzania. Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ameziandaa roho, na hiki ndicho ambacho alichokisema katika semina hiyo, ili kusudi tuweze kuziandaa roho zetu na tupate kupokea yale ambayo Mungu amekusudia yapate kuingia katika ufahamu wetu siku hiyo ya Jumapili ya Julai 9 mwaka wa 2017.
Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mungu wetu chini ya jua. Basi nami namshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema na rehema zake kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu ninaposimama mbele ya madhabahu takatifu, kwa sababu namuona Mungu katika maisha yangu, nami sina budi kumshukuru na kumrudishia sifa na utukufu. Atukuzwe mfalme. Sijasimama hapa kwa ufahamu wangu au sijasimama kwa kupenda mimi, sijasimama kwa matakwa yangu mwenyewe, bali nimesimama hapa kwa neema ya Mungu. Amina. Nimesimama mbele zenu kwa neema ya Mungu, kwa kuzidi kuwapigania wana wa Mfalme Zumaridi, ili mzidi kuifahamu kweli ya Mungu ikae ndani yenu, na pia mzidi kupata ulinzi zaidi katika dunia hii. Tukuze Mfalme Zumaridi. Ndio maana niko mahali hapa kwa habari ya kuzidi kuwaelewesha, kwa habari ya kuzidi kuwaweka rohoni, kwa habari ya kuzidi kuwafundisha habari njema za ufalme, kwa kuzidi kuwapa ile kweli ikae ndani yenu. Tukuze mfalme. Na ndio maana tuko hapo kuanzia Jumanne, Jumatano, jana leo Alhamisi, tunazidi kufundishana habari njema za ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Siku ya Jumapili na sasa tunaijua kuna tukio gani ambalo Mungu ametuahidi sisi wanaye chini ya jua. Atukuzwe mfalme. Maana sisi tunahitaji kutoka kwa Mungu. Atukuzwe mfalme. Peke yetu hatuwezi kuishi katika hii dunia bila msaada wa Mungu. Maana dunia imejaa giza, imejaa mambo mengi machafu yasiyopendeza Mungu, imejaa uchafu mwingi. Kwa bila Mungu sisi hatuwezi kuishi katika dunia hii. Shetani atatukalia, atatufanyia mambo yake, mwisho wa siku anatupeleka kuzimu. Tukuzwe mfalme. Kwa Mungu ametupenda, akatuletea ratiba tofauti tofauti, anatuletea watoto wake kwa sababu ya pendo lake takatifu tu. Anatuletea ratiba mbalimbali. Jumapili ratiba hii, Jumapili ratiba hii, Jumapili ratiba hii, Jumapili ratiba hii. Usichoke wala usikate tamaa wala usiseme kwa nini kila siku tunaletea ratiba mbalimbali. Hizo zote ni tekniki ya kumkusanya mwana wa Mungu azidi kukaa katika uwepo wa Mungu na kuzidi kulindwa, maana katika dunia hii unaishi dunia ambayo ni mbaya, imejaa mambo mengi sana machafu, imejaa tekniki za kishetani ambazo hazionekani kwa macho. Ni bora shetani anapokuwa anapanga mipango inaonekana kwa macho, unaweza ukaikimbia, lakini mipango ya shetani kamwe huwezi kuiona kwa macho haya. Anaweza kupangia kitu usikijue mpaka Mungu akusaidie kukijua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa na bila kumtafuta Mungu kwa udi na uvumba, na Mungu bila kukusogeza karibu yake kupitia jinsi anavyokuagiza ratiba hii, ratiba, ratiba hii, ina maana hautaelewa mpango anaokupangia shetani wewe katika maisha yako. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Hautaelewa kwamba shetani amenipangia mimi nini maishani mwangu, shetani amenipangia nini. Anayejua ni Mungu peke yake tu kwamba shetani amekupangia hiki. Mungu aliyekuumba wewe ndio ajuae, maana yeye ndiye aliyekuweka duniani, na shetani ametoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anamgundua shetani, kwa sababu shetani ametoka wapi? Ametoka kwa Mungu. Kwa lazima mipango anayopanga Mungu aijue. Lakini shetani angekuwa Mungu ametoka kwa shetani, bado tusingegundua. Amina, tumishi wa Mungu. Kama Mungu angetoka kwa shetani, tusingejua kwamba shetani ametupangia nini. Lakini kwa sababu shetani ametoka kwa Mungu, na ndio maana Mungu anatuelekeza na kutuonyesha shetani mambo Anayotupangia tunayajua. Tunajua kwa sababu tuna Mungu ambaye ni Baba, Mungu ambaye ni mkuu, aliyeumba dunia, aliyemuumba na shetani, na ndio maana tunajua kwa haraka sana mipango ambayo shetani anatupangia sisi. Kwa Mungu sasa, kila hatua anayoifanya hapa ina maana na ina kusudi kubwa katika maisha yako wewe. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo kila hatua inayokuja mbele yetu, Mungu akitamka kitu fulani, wewe usipuuzie. Usisubutu kuongea Mungu, mbona ni kila siku ratiba, kila siku ratiba. Mungu anakuhitaji, ndio maana kila siku anakufanyia ratiba. Amina. Atukuzwe mfalme. Kwa sababu ya kupenda, anakupenda na pia anakuhitaji. Hataki siku moja ukaliwe nyama. Hataki siku moja uje ubebwe na shetani, ndio maana anakuwekea fence. Anakuwekea defense kubwa katika mwili wako. Hiyo ni defense unawekewa na Mungu. Atukuzwe mfalme. Lakini usipoelewa unaweza kujua kama hiki ni mchezo, lakini ni defense. Mungu anakuwekea defense, shetani asikupate. Ahimidiwe mfalme wa Mungu. Lakini defense hii ambayo Mungu anakuwekea wewe, usipoifuatilia defense hii ukaona kama ni kitu cha kawaida tu ambacho kinatangazwa mbele ya madhabahu, na anayekutangazia ndiye yeye aliyekuweka duniani, yeye anaona, wewe hauoni. Atukuzwe mfalme. Hautaelewa, utabaki kuanza kunungunika ndani ya roho yako, utabaki kuanza kupanga vitu vingi ndani ya roho yako. Matokeo yake vitu ambavyo Mungu amevipanga juu yako wewe havifiki. Amin. Kwa siku ya Jumapili, mahali hapa Mungu alichowaagiza ni kikubwa sana, lakini kwa macho ya damu na nyama unaweza ukaona ni kawaida, kwa sababu wewe una macho ya roho. Lakini yeye Mungu anayeona, anayetuagiza tuje wote hapa, atufanyie, atuwekee, yeye mwenyewe anajua jinsi atakavyotufanyia katika ulimwengu wa roho. Lipo kusudi tena kubwa sana juu yako wewe. Amina, mtumishi wa Mungu. Lipo kusudi kubwa juu yako. Yote ambayo Mungu anakufanyia wewe, yote yana maana. Na ipo siku utakuja kujua kama yana maana. Yote unayofanyiwa, leta hiki, leta hiki, leta hiki, njoo hivi, fanya hivi, fanya, kila kitu kina maana. Na kwa sababu kinafanyika katika roho, unaweza kugundua na kujua nini kinaendelea. Lakini Mungu yeye anajua, sababu yeye ni roho na anaona kama huyu sasa nimemwepusha na hiki, nimemfanyia hiki, nimemfanyia hiki, na baadaye, baada ya siku kadhaa, kuna hiki kitatokea katikati ya maisha yake. Atukuzwe mfalme. Kuna kitu kitatokea katika maisha yake. Atukuzwe mfalme. Kwa yeye Mungu ni mwaminifu kwetu, na wote ni upendo ambao ametuijilia sisi. Wapo watu wengine ambao hakuna ni ibada zao ni za mazoea tu, wanaabudu kila siku, hakuna badiliko lolote, hakuna kitu Mungu amewaagiza, hakuna leo ni Mungu amewaagiza labda fanya hivi. Ni mazoea, ibada za liturujia za mazoea, kila siku ni hivyo, kila siku ni hivyo, kila siku ni hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kimepangiliwa na kila uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa wewe una neema kubwa ambaye unazidi kutendewa na Mungu. Mimi naweza kusema kama hii ni miujiza. Kuitwa na Mungu kama njoo kuna hiki na hiki kinafanyika. Ni muujiza mkubwa sana huo. Kuna watu wanatembea katika dunia lakini hana viungo. Viungo alivyonavyo ni feki. Tayari ameshabadilishiwa figo, ameweka figo feki. Kabadilishiwa kibofu cha mkojo, amewekea kibofu cha mkojo feki, hata cha punda kimekaa kwake, cha kukojoa kojoa kila wakati. Hautaweza kuelewa wewe kama kibofu chako cha mkojo kimebadilishwa. Kuna binti mmoja anakaa kwa Isaya Suria. Alikuwa amebadilishwa kibofu cha mkojo na baba yake mzazi. Si mnakumbuka siku yenyewe hapo? Atukuzwe mfalme. Huyu hapa, kwa nimemsahau huyu. Huyo alibadilishwa kibofu cha mkojo na baba yake aliyemzaa. Na baba yake akamwomba mapenzi, akamfanyia mapenzi. Umeona? Akawa ni mkojozi, anakojoa, anakojoa kwa siku, anaweza akakojoa mara 10. Umeona? Kwa siku nzima usiku. Ukitoa godoro hivi linaloana mikojo. Wakihamisha mikojo imejilenga chini. Mara 10 mpaka alikuwa ndugu anamkataa. Akienda toka mkojozi, kila toka ikitoka amekuja kuponea hapa. Siku tukaja hapa, siku ile ambayo kabla Mungu hajalifunua hili. Alikuwa bado anapokea kuna shida, bwana anakuombea, lakini mbona bado anakojoa? Nimemwombea zaidi ya mwaka mzima na kitu, lakini bado anakojoa. Siku ile ambalo Mungu amelifunua hapa, ndio mwanzo na mwisho kukojoa. Mungu alikuwa hajatufunulia kwa nini anakojoa, lakini siri kavuja. Mungu akamtamkia hapa madhabahuni kama wewe kibofu chako cha mkojo hivi na babako alikichukua. Alibeba mwaka kienyeji. Ulipokuwa unashiriki naye baba yako alifunga kushiriki naye, alikuwa anachukua kibofu chako cha mkojo. Mtumishi wa Mungu, baba yako mzazi anakuomba mapenzi. Mambo makubwa sana haya. Aliyekuzaa kabisa. Atukuzwe mfalme. Mtoto akamwachia kibofu fake. Akapeka kibofu kwa mganga kienyeji kichawi. Ni siku nimetamka neno hapa, ndio siku ilikuwa ufunguo wake. Umeona hajakojoa mpaka leo. Mpaka leo ameacha kukojoa tu juzi juzi hapa. Alikuwa amekojoa akiwa mkubwa hivi kitandani. Kumbe kibofu kilishaenda, amewekewa feki. Yeye anajua ni kibofu cha mkojo, kumbe kibofu feki. Anajitahidi mno mpaka analia, akiamka asubuhi analia mno. Kakojoa. Kakojoa, anatukanwa tu, alipokuwa anakaa anatukanwa. Kikojozi. Lakini leo Mungu akaja ikavumbuka siri. Ni kitu ambacho kilifanyika katika ulimwengu wa roho ambacho hakuna mwanadamu anaweza kudiriki na kuona, sababu aliyefanya ni shetani. Kuna watu wengi wanakojoa watu wazima katika ndoa zao kabisa, katika ndoa na anakojoa mara nyingi kitandani mpaka ndoa mpaka anaachwa na mwanaume, na mwanaume wapo wanaokojoa kitandani. Kumbe shetani anakuwa amefanya mchezo pale, unakuwa ni mchezo ambao hakuna mwanadamu anaweza kujua, umefanyika kisiri. Wagonjwa wa figo ni shetani anafanya mchezo. Huyu sasa alikuwa mgonjwa wa figo. Huyo mama Kingu huyo alikuwa amepandikizwa figo feki, figo original zikatolewa, akawekea figo feki zote mbili. Umeona? Mungu akaja akazinyofua feki akamrudishia original mpaka leo mzima. Umeona mambo kama mpaka leo mzima, afya njema. Kwa nini? Shetani haonekani kwa macho ya damu na nyama. Shetani ni roho, na kama shetani ni roho, anakufanyia vitu kiroho, hautajua kama kuna mwili wako umefanywa kitu na shetani, hautaelewa. Utakuwa unaishi tu, mara unaugua hiki, mara umeugua kiuno, mara mbavu zinauma, mara simu nini, mara magonjwa yote shetani anakubadilishia, anakuwekea mbavu za nyoka, mbavu za punda, mbavu za nini, anakupatikia mbavu za wazee zilizozeeka zilizochoka, anakuwekea wewe kijana. Shetani mbavu zako nzuri anashusha kuzimu, anapelekea chapakazi kule kuzimu, anakuletea zilizozeeka kuwekea wewe. Kwa unakuwa unateseka na magonjwa tu mwili mzima, unateseka tu na magonjwa, unateseka tu. Wewe mara kiuno, mara mbavu, mara nini, mara kichwa, mara ufahamu, umeshawekewa mfumo wa mzee, haufikiri. Umeona? Umepachikiwa ufahamu wa mzee. Unakuwa unasahau sahau tu, ukielekezwa umeshapoteza, ukielekezwa kile tembea tu ngapi? Nini kama ndio? Umetuma nini kweli? Sema basi chochote. Umetuma nini kweli? Maji. Umetuma nini kweli? Maji. Anakunywa. Maji, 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 maji. Anaenda anaongea, kusudi asisahau. Hapo watu walio. Sasa. Au ukimtuma sokoni mpaka aandike. Hana kumbukumbu, ana akala ka karatasi. Anaandika, anaandika anaenda nako. Nyanya za 200. Unga wa kilo 2. Hawezi akatunza huku. Atukuze mfalme. Yesu akamwambia maji. Yule mfalme. Shetani alikuwa kuna kitu amekifanya. Mungu hawezi kumuumba mwanadamu akamuumba usahaulifu. Shetani alikuwa anaweka vitu, anavitoa original, anaviteremsha kwa watu wake kule chini. Anawaletea maufahamu ya wazee yaliyozeeka, kisha mnaweka kwenye akili pa mnatembea naye. Yule darasani mtoto anasahau darasani, wewe mwenyewe unasahau.
Maagizo ya kina mume wako unakuja, nilisahau bwana mume wangu, nisamehe tu. Wewe kiasi kusahau kiasi ya mwanamke gani nimeoa? Wewe nimeoa nini nimeoa? Anaweza kutukana mwanaume. Kumbe mama ulishapewa ufahamu wa bibi wa miaka 110. Akaweka bibi huku kwenye akili yako. Ufahamu unalala. Atukuze ufahamu zaidi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo shetani anavifanya katika roho ambavyo mwanadamu hawezi akaona kama Mungu ndani yake hayumo. Huwezi kabisa ukaelewa. Huwezi wala kuona, huwezi. Unashangaa tu mambo mengi yanakwenda kukuta tu. Mara hili limekukuta, mara hili limekukuta kwenye mwili wako, mara hili kwenye mwili wako. Kumbe tayari ushafanyiwa, ushageuzwa. Shetani amekugeuza, ameyageuza mpaka maisha yako. Ameugeuza ufahamu na maisha akayageuza. Sasa uangalie hivi, maisha unaangalia hivi. Maisha unayapa mgongo. Tayari unakuwa na maisha magumu. Mambo makubwa ushagageuzwa katika ulimwengu wa roho bila kujua. Shetani ndio kazi zake hizo. Sasa Mungu yeye anaona. Na ndio maana wakati wakileta nguo, leta wallet, leta kadi ya benki, leta kitambaa, njoo ushike kichwa, njoo, anakuwa anajua wewe huwezi kujua. Wewe ni mtu, yeye ni Mungu. Na shetani ni shetani, shetani ni roho kubwa ile. Amina. Ni roho kubwa ile iliyokuwa ilitoka juu kwa Mungu. Kwa hiyo ina mbinu nyingi zaidi ya mwanadamu ya kuweza kumkamata mwanadamu. Shetani ile roho ina mbinu kubwa ambayo inaweza kumkamata mtu na mtu asielewe kama nimekamatwa. Kumbe tayari umekamatwa. Hii toto ni saulifu, mimi toto jamani, ninakutupa jamani mimi. Hii unaweza kuweka waganga. Unaweza kuweka wapi? Unaweza kumbe shida mtoto alishafanyiwa chengi zamani mno. Kabadilishwa. Ufahamu umekamatwa kokoto ti kashuka. Akaweka ufahamu wa baba ubibi. Kaa humo tulie bibi. Kwa wewe mwanadamu ni vigumu kuelewa. Ni vigumu kujua kama kuna nini kimeendelea katika roho. Mpaka sasa uje hapa kwa Mungu wa kweli. Kisha Mungu ndipo anakuambia wewe ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Atukuzwe mfalme Israeli. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kosa mwanadamu na kusii. Siku ya Jumapili ni siku ambayo Mungu ameiteua. Kaiteua kabisa kwa habari yako wewe, ndio maana Mungu amesema anza kuwapa maandalizi. Roho zao zipate maandalizi. Hii Jumapili nisishinde kufanya mimi nilichokusudia. Maana nahitaji nifanye kitu ambacho nimekusudia katika maisha yao. Nisije nikashindwa, maana yeye ni roho. Anafanya katika ulimwengu wa roho. Akija kuta wewe haupo katika ulimwengu wa roho, wala hicho kitu hujakichukua ukakiweka ndani ya ufahamu wako vizuri, hawezi akaweza kufanya. Anafanya endapo wewe ufahamu wako umekubaliana na kitu kilichowekwa mbele yako. Kama akili yako imekubaliana na ukalipokea hilo, ndipo Mungu atafanya kwako. Lakini kama ufahamu wako bado hujapokea hilo, halimo ndani ya akili yako, Mungu hawezi akafanya kwa kumlazimisha mtu. Anafanya Mungu kulingana na mtu mapokeo, jinsi alivyopokea. Lakini akijifanya ni mjanja, hakuna utakachokiambua, utabaki hivyo hivyo. Mausingizi sio koma. Umo kanisa unasinzia tu. Umo kanisa unahubiriwa, unapiga moji. Una tatizo. Ufahamu wako umepepetwa, umechukuliwa, umepunguzwa. Atukuzwe mfalme Israeli. Aimejua Mungu chini ya jua. Amen. Kwa lazima yake Mungu apate kukurekebisha katika roho, anakurekebisha katika roho, maana umechezewa katika roho, sio kimwili. Umefanyiwa mauzauza katika roho. Lazima Mungu aje katika roho kisha atoe yale yaliyowekwa katika roho katikati ya maisha yako. Sasa itategemea mapokeo yako. Umelipokeaje jambo hili? Kama ulipokea katika roho na kwa shauku, Mungu atakuja kwako kwa shauku kubwa kufanyia hayo. Kama umelipokea katika mwili, unaona kama hivi hili ni haya ni maajabu. Haya ni jambo liwezekana. Kwa Mungu lina, kama Mungu aliwatengeneza wasioonekana kwa mara ya pili, na tukasomewa hapa. Walitengenezwa kwa mara ya ngapi? Ya pili. Na tukasomewa hapa. Mungu akatengeneza viungo vyao vyote, tukasomewa hapa. Na aliyeshuhudia ni mtu ambaye darasa la 7, na aliyeongea mpaka daktari aliyechanganyikiwa. Kwa Imeshindikanaje wewe kutengenezwa? Mungu anataka akutengeneze kiungo kimoja baada ya kingine. Akutengeneze katika roho, akutolee makungu. Leo tulipokuwa katika maombi, kuna mtumishi mmoja si nani nimemsahau. Ameonyeshwa ndani ya ubongo wa mtu, akafunuliwa ubongo hivi kwenye maombi. Akaona mautando kama mautando yanayokaa kwenye majumba yale. Mabuibui yale, mautando yale, si unajua? Akafunuliwa ubongo kabla ya chungulia ubongo. Akuta ubongo umejaa mabuibui mpaka haonekani. Umejaa mautando, mabuibui, halafu mweusi kabisa ubongo. Mweusi pi au mabuibui yamekaa hivi, yametanda hivi. Huu ni ubongo huu. Yeye mwenyewe anashangaa. Na ndio ubongo huu. Ndio mimi Mungu nataka nifanye kitu ndani yao. Sasa angalia walivyo. Ndivyo walivyo katika roho. Shetani ameshachakachua ubongo wao. Umeona watumishi wa Mungu? Shetani, ndio maana mtu unawaza unapata pressure. Unapata shetani, hizo ni njia zake. Njia za shetani. Ukiwaza sana tu unashangaa umepigwa kiharusi. Ukifikiria sana tu umepigwa mdomo umeenda upande. Ukifikiria sana tu pressure, unapeleka hospitali unapepelewa. Hizo ni mbinu za shetani ambazo sasa Mungu amezigundua, amekuja kwako wewe kusudi aziondoe, akutolee mabuibui mautando katikati ya ubongo umegiza. Umeona kitu kama hicho, tumishi wa Mungu? Mwanadamu ulikuwa umechakachuliwa kila kona. Bila Mungu kuja kusema na sisi, kila kona ulikuwa umechakachuliwa. Kona zote, sehemu za mwili wako. Usione vichaa hao wanachanganyikiwa wanatembea tembea. Ubongo umefahamu mkorogo na shetani. Kaukoroga mtu atembea uchi. Unatembea unaongea, unachukua unaponda watu mawe, ubongo umechanganywa na shetani. Kaukoroga, kaupiga giza. Atukuze mfalme watumishi wa Mungu. Kwa wewe sasa ulioko hapa, hatuwezi kujua wewe na wewe miongoni mwa watu uliokaa hapa mbeleni ungekuwa kichaa. Hatuwezi kuelewa. Sababu kichaa sio kwamba waga anazaa kichaa. Kichaa anakupatia mtu kichaa, anaweza kupatia mtu mkubwa kama mzee Paulo. Akawa umeona? Akawa kichaa mtu mzima na mtu. Unashangaa yameuka ghafla. Kumbe ulipigwa miaka mingi, ukatanguliziwa kitu katika ufahamu wako miaka mingi bila kujua wewe. Kile kitu kinakuwa taratibu bila kujua wewe. Matokeo yake tayari pa kwa wewe. Kwa hatuwezi kujua miongoni mwako wewe uliyekaa hapa. Huwezi kujua labda kuna mtu angetokeza kwa mwehu hapa mbeleni katika maisha yako. Maana ni mambo ambayo hayaonekani, hauwezi kuyajua. Hata aliye mwehu leo hakujua kama ningekuwa mwehu. Hakujua, alikuwa kijana handsome, kijana mzuri, mtanashati, mzuri, watu wanampenda, lakini akaa mwehu. Unaona kitu kama hicho? Hakujua. Ni kama kijana kuja hapa, yule mtoto yule mama aliyekuwa na kazi. Yule alikuwa ni mwalimu wa sekondari, sio wa msingi, sio wa sekondari. Alikuwa ni mwalimu anafundisha na akamsomesha mdogo wake mpaka leo mdogo wake anafanya kazi benki. Umeona? Yule alikuja na mikote na anasembea huko. Umeona? Yule alikuwa ni mwalimu kabisa. Mwalimu mpaka akamsomesha mdogo wake mpaka leo anafanya kazi benki. Mdogo wake. Lakini angalia sasa uko wapi walimu wake? Kabakiza kuongea tu Kiingereza, yes, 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 okay, yo, unajua hiyo shirika hivyo. Kabakiza tu Kiingereza cha wewe. Umeona watumishi wa Mungu. Lakini sio kwamba alizaliwa hivyo, ameupatia wewe kikubwani. Tena alikuwa na gari. Huyo unayemwona hapa alikuwa na gari taksi nzuri tu. Mamake alikuja akanifunulia kwenye picha. Kaambia hii gari ya huyu unayemwona. Wewe mama, alikuwa anamiliki gari. Alivyoeuka alieuka na gari akaiacha na alieukia kanisani. Kaenda kwenye mkesha. Ndivyo ilivyo. Kaenda kwenye mkesha, kaenda kuchizia huko. Atukuzwe mfalme, kumbe mama yake yupo hapo. Muona watumishi wa Mungu. Akaa mwehu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu wa Zumaridi ni mwaminifu mno. Umeona?
Sana. Mungu ni mwaminifu, hakuna kinachomshinda Mungu, kimshinda Mungu. Atukuzwe mfalme. Sasa mambo kama haya, huyu angepata neema kama hii ya Zumaridi kabla hajawa mweu mtoto wake, wewe usingefika, ungeonekana kama mama mwanao mbeleni kuna ukichaa. Ni kama jinsi leo tunavyoona sisi maisha yetu. Kama wewe mbeleni kuna magonjwa, mbeleni kuna mauti, mbeleni kuna ajali, mbeleni kuna kansa, mbeleni kuna figo, mbeleni kuna hiki. Umeona kitu kama hicho? Yangeonekana. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Lakini sasa angalia. Yupo kanisani, kapatia ugonjwa kanisani, mpaka leo yuko hivyo. Atukuzwe mfalme. Mungu wa Zumaridi ni mwaminifu, mama mwanao ataponya tu. Hata sasa hivi ana hali nzuri, sio kama alivyokuwa. Atukuzwe mfalme. Alikuwa haogi. Sasa sema alikuwa anapendeza. Alikuwa haogi, hataki kuingia bafuni. Alikuwa mpaka anataka mbaka mamake. Muona jinsi shetani. Lakini leo ipo hiyo hali. Ipo ya kutaka kukubaka. Bado anayo. Haipo. Ana hatua nzuri, sasa anakuja amepiga na suti. Ana hali nzuri. Sivyo alivyokuja. Alikuja na nyuka. Alikuja na hali mbaya, alikuwa anamwangalia, jamaa, Zumaridi tusaidie. Leo anakuja amependeza na bwana suti, alikuwa hataki kuoga. Hataki, anachukua matakataka anajifunga, anachukua anabeba mkopo maana kisu hizi sioni. Sioni kama na makopo, sioni kama na makopo. Habebi makopo. Alikuwa anabeba makopo kopo tu ovyo, anakota anaokota anajifunga hapa na unajua fresh road unachukua. Unaweza kumkimbia ukimwona. Sasa sioni kama anabeba makopo. Sioni kama anabeba. Jalalani anaenda tena. Sasa haendi jalalani. Hadi jalalani kula mpaka jalalani, kula jalalani.
Alikuwa anakuja mpaka na kisu kanisani.
Sasa jalalani haendi. Wewe usimwone anazunguka kama kila tukuzunguka hivi. Hicho kichwa baki. Kuzunguka kanisani na Mungu anamwacha azunguke kusudi kila mtu amuone. Umeona? Sasa ina maana tayari shetani amekoroga ubongo wake. Yule alikuwa ni mwalimu. Alikuwa anamlisha mama. Anampa matumizi. Unaona kitu kama kile shetani akaja akapiga pale pale paliposimama. Kwa sisi tumepata neema ya kuweza kujua matatizo yetu kabla hayajatupata. Hiyo ni neema. Usione watu wana makansa kule. Wewe una neema ambayo unaondoa kansa yako kabla hajakupata. Watu wanaumwa mafigo, una neema wewe kuondoa figo yako kabla bado hajakupata. Wanaumwa mamoyo, una neema wewe unaondoa moyo kabla moyo hajakupata, unaonekana unapigwa. Sema atukuzwe mfalme. Sema tena watumishi wa Mungu. Amen. Ndivyo alivyo wana wa mfalme Zumaridi. Mungu wa Zumaridi ni Mungu. Tunatakiwa tunaposikia tamko la Mungu tusitangulize mazoea. Yule mfalme. Tusitangulize nini? Tusitangulize mazoea. Mazoea hayafai. Mazoea ni hasara. Tusitangulize mazoea. Tukubaliane kile ambacho Mungu anakisema mbele yetu. Maana yeye ndio anajua kesho yetu. Yeye ndio anajua, ndio maana tugamikia. Njoo mshike kitu changu. Njoo, yeye anajua kuna nini unachukua pale. Maana pale ni kitu ambacho kina utukufu mkubwa. Yeye anajua nini unachukua na kwenye ufahamu wako, yeye anajua. Wewe hujui, lakini yeye anajua. Amen. Yeye anajua ni nini ambacho nakibeba kwenye kichwa chake. Anajua. Kisha wewe kwenye kichwa chake ufahamu wako, anajua ni nini anakifanya kwenye ufahamu wako. Wewe mwanadamu hauwezi kuelewa. Huwezi kujua na kuelewa. Lakini Mungu aliyekuumba wewe, yeye anaelewa kinachofanyika pale. Maana kinafanyika katika ulimwengu sio huu wa binadamu, katika ulimwengu wa roho kinafanyika. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Wewe mwanadamu ulioko mahali hapa, ninakuomba kabisa. Leo ni siku ya kuandaliwa. Na kesho pia unapata mkono mwishoni. Unaandaliwa tena na kesho. Ili kila ambacho Mungu amekusudia kwa wewe kipate kutimia katika maisha yako. Lipo kusudi ambalo lipo kusudi kubwa ambalo ameliahidi. Watu wanapata mateso huko nje. Umeshapata magonjwa. Unajikuta tayari umeshaathirika. Umeshapata, lakini hapa unaambiwa wewe binti, mbele yako kuna ukimwi.
Tayari unaepushiwa. Wewe binti, mbele yako kuna magonjwa ya zinaa. Nayaona magonjwa ya zinaa. Wewe makini, unaenda kupata magonjwa ya zinaa usipokuwa makini. Lazima ajipange, maana amesikia kitu kikubwa cha kuogopesha. Mbele yako kuna kuathirika, lazima ajizuie, maana tayari ameshatangulizwa na Mungu. Lakini watu wangapi mtaani wafikia tu ugonjwa unaopata? Si ni wengi? Nani anawaambia? Hakuna kuambia, leo wewe unaambiwa. Leo unatanguliziwa message kabla haijatokea, unasendiwa kuna hiki na hiki katika maisha yako. Kuna kansa, utatembea njia kujikwaa, kansa itatokea pale, inavunjwa. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki kinavunjwa. Ni neema ya watumishi wa Mungu. Ni neema ya ajabu ambayo Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana ametukirimia. Watu usije ukaona kama ni kawaida. Kawaida ina hasara. Kama kila siku tunaambiwa kila siku Mungu ndiye anajua ni nini anachokiweka ndani yako. Wewe ukiona kama ni kila siku naagizwa, kila siku naagizwa, wewe acha. Yatakayo kukuta hapa duniani, maana wewe mwenyewe huoni mbele yako. Na hata kama ukiona, una ujanja wa kuweza kupangua kitu mbele yako. Mwenye kupangua ni Mungu aliyekuweka duniani. Ndio anapangua mabaya mbele yako. Ahimidiwe mfalme. Ahimidiwe mfalme. Amen. Kwa watumishi ambao nawasihi sana. Jumapili watu tuje rohoni. Hapo tayari maandalizi yameshateremka. Ya Jumapili tayari hapo. Mungu tayari ameshateremsha maandalizi. Yanafanywa. Madaktari tayari wameshashuka. Na leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Kuna siku tatu hapa. Kuanzia leo, kesho Ijumaa na Jumapili, Jumamosi. Siku tatu. Leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tukio. Kwa tayari Mungu ameshateremsha. Tayari ameshateremsha madaktari kwa ajili yako. Sasa jiulize, mimi nenda Mungu ateremsha madaktari jamani, ananiteremshia siku tatu kabla ya tukio. Yana maandalizi. Na ndio maana Mungu amesema na wewe waandae wako. Mimi naandaa hapa. Na wewe waandae. Waandae katika roho. Na wapo ambao watashuhudia, na Jumapili hapa kuna ishara zitatokea hapa. Wengine mfalme Amen. Kuna ishara ambazo zitatokea kwa yote yule ambaye atakaye Mungu atakayemchagua kwamba nataka ishara yangu itokee huku, nataka ishara yangu itokee huku, nataka ishara yangu itokee huku. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Kwa ni ya kuomba mtumishi wa Mungu, na kuomba kabisa mwana wa mfalme Zumaridi, tuliza ufahamu wako kuanzia leo. Tukio la Jumapili usikione kama ni la kawaida. Naamini kwamba tangu umeanza kuabudu Redemption hujawahi kushika kichwa cha mfalme. Hujawahi. Kwa kama hujawahi, ina maana kusudi lipo. Lipo kusudi kwa ajili yako wewe. Wewe ni mzao wa kwanza. Lazima Mungu akuhangaikie. Wewe ni mzao wa kwanza. Wewe ni mzao wa kwanza katika agano la saba. Kwa lazima Mungu akuhangaikie. Lazima Mungu akutetee, akuhangaikie, akufinyange, akusafishe, akutolee maukungu yote. Wewe ni uzao wa kwanza. Ni mtoto wake wa kwanza katika ulimwengu wa roho. Amina. Ni mtoto wake wa ngapi? Ni mtoto wake wa kwanza wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Kuna mtoto wa pili atakuja, yeye wa pili hawezi kuhangaika. Umetendea kwenye mwili wako ni mengi, umeepushwa. Mimi niliepushwa ajali bwana. Huyu Mungu ache kabisa, aliona ajali kwangu, aliona moto kwa sababu saizi nilikuwa nimeshakufa, aliona kile kwangu. Mungu huyu yule. Wewe umefanyika shuhuda wa uzao wa pili, umefanyika shahidi wa uzao wa pili, kuwashuhudia watu watakaokuja katika agano la saba, uzao wa pili, watakaokuja kuokolewa walio wengi. Wewe ndio utakayesimama na kuanza kuwashuhudia. Watakufuata, watakuuliza kiundani habari ya Mungu wa Zumaridi. Wewe ndiye utakayesema na kujibu habari ya Mungu wa Zumaridi. Ndio maana Mungu anakupenda. Anakupenda, anakupenda katika roho.
Shetani aliyofanya katika mwili wako, Mungu anaanza kuyanyofoa, anayatoa moja baada ya lingine, anayatoa kusudi ubaki huru, ubaki mwepesi, ili kusudi Mungu anapofunga ule mlango shetani asiingie kwako, afunge ukiwa wewe shetani hayumo ndani yako kabisa, ametoka. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo mwana wa Mfalme Zumaridi. Huyo mzee achukua vitu, anapeleka huku, anapeleka huku, anavuta, anabeba, anapeleka. Atukuze Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ndivyo ilivyo mwana wa Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unatakiwa jinsi gani ukae katika uwepo wa Mungu. Sasa hivi unarekebishwa, unatengenezewa kesho yako uifike, unatengenezewa kesho yako uingie.
Amina.
Na ndio maana Mungu anatoa gharama nyingi, anakugharamikia wewe. Hizi zote ni gharama, hizi zote hizi ni gharama. Umeona? Zote hizi ni gharama. Kunyofoa makando kando yote, makando kando na uzuia, zote hizi ni Mungu anatumia gharama kuondolea mauchafu, kuondoa maneno, kuondoa maneno, anatumia zote ni gharama, anatoa, anatoa. Ni gharama ambazo Mungu anazitumia kwako wewe mzao wa kwanza, maana hataki akupoteze wewe, maana umefanyika shahidi yake, utakuja kushuhudia kesho yako. Umefanyika shahidi wa Mungu. Kwa lazima yake Mungu afanye jitihada zote katika maisha yako ili ufike katika uzao wa pili. Ukishafika katika uzao wa pili unafanyika shuhuda. Usipofika nani atasimulia habari ya Zumaridi? Nani atasimulia? Uzao wa pili wananijua mimi? Wewe si unanijua vizuri? Uzao wa pili wanijua. Kwa hiyo wewe Mungu anakugharamikia kwa sababu wewe ni shuhuda wake. Wewe ni shuhuda wake, na ndio maana anagharamika. Anakwambia leta hiki, sitaki tena kuingilie. Leta hiki, nataka nitakase ubongo wenu. Toe kabisa giza katika fahamu zenu. Shetani kapanda vitu katika ubongo wenu kupitia elimu. Kuna vitu vimepenyeza humo. Wewe mimi Mungu nivisafishe, nikuachie elimu safi, nitoe kabisa giza lote ambalo maagano yote uliyobeba. Nikutolee. Nikutolee kila maagano yote, kila ubaya, kila uchafu uliorundikiwa na shetani katika maisha yako, Mungu akutolee. Shetani ni mjanja, hakuna mtu anayeweza kumzidi shetani, Mungu tu. Hayupo mwanadamu anaweza kumzidi shetani ujanja, ni Mungu peke yake. Na ndio maana Mungu anakuwa anasema na sisi vitu vingi, anamfunua shetani mpaka sisi tunashangaa, kwa sababu Mungu yeye ni bosi kwa shetani, bosi ni sisimizi kwa Mungu. Sisi wanadamu kwa shetani sisi ni sisimizi. Shetani ana nguvu kubwa kuliko mwanadamu, na ndio maana Mungu anajitahidi kuweka ufalme wake ndani yako ili kusudi shetani awe sisimizi kwako. Anajitahidi Mungu kuweka ufalme wake ndani yako ili kusudi bosi uwe wewe, Mungu ndani yako, shetani awe sisimizi. Ona kuomba mwana mfalme Zumaridi, kaa kabisa roho na hofu ya Mungu ikae ndani yako. Tumekuombea sana leo, tumeomba mno, yani asiyepo mtu atakayepitwa Mungu Jumapili. Tumeomba mno leo, muda mrefu tumeombea kanisa, tumeliombea mno kanisa leo, na Mungu akatufungulia makubwa juu ya ibada Jumapili. Tumeomba sana, Mungu wasaidie wanao, Mungu waguse Baba, Mungu usiwapite kanisa lako. Wewe ni Mungu. Leo tunakuona kwa makubwa, tunashuhudia mengi. Baba, ondoa giza juu ya kanisa, ondoa uchafu wote katikati yao, ondoa roho za kishetani, ondoa juu ya kanisa lako. Matatizo, magonjwa, mikosi, baraka, batoa, wasaidie. Tumeomba mno juu yenu.
Wewe kuombea wewe uliyekaa hapa, wewe pia wewe huwezi tena bila maombi, bila kubebwa na mwana maombi, huwezi kumzidi shetani mwanadamu. Mpaka patikane watu kujitoa muhanga kukubeba, kuingia, kuzama ndani kwa ndani, kupiga, kuchimbua maroho machafu yanayofunga kanisa. Tukuze mfalme. Tumeombea Mungu. Sasa tulizoombea basi tunaomba support ndani ya roho zetu. Tunaomba support kusudi Mungu afurahie. Sio tunaombea watu lakini wao roho zao zimesinyaa. Hebu na roho zenu pia ziamke. Kama sisi tunavyowapigania basi na nyie roho zenu ziamke. Hii Jumapili kila mtu aje na hofu. Usije kushika hivi kichwa cha mfalme. Unashika kimwili, unaenda kama unaenda sokoni. Hapana, utabeba vitu vingine. Nenda kabisa katika Baba, nenda kuchukua ufahamu wako. Nenda kuchukua ufahamu wako Baba, ukanisaidie. Beba, weka Baba. Baba, katika roho kuna vitu Mungu anakutendea pale, anavifanya, anasugua, anasafisha, anatakasa, anaosha. Katika roho anakokota, anakokota, anakokota kila ubaya katika ulimwengu wa roho. Anakukokotea kila uchafu katika roho. Mwanadamu hauna msaada. Umepata mtu kubeba, huo ndio msaada wako. Amina. Umepata mtu kubeba kwenye maombi, huo ndio msaada wako, mtumishi wa Mungu. Hauna msaada mwingine zaidi ya mtu anayekuombea. Mtu anayejua usamani wako ni mtu anayekuombea mbele za Mungu. Huyo ndiye anayejua usamani wako.
Baba!
Atukuzwe mfalme. Nini na wewe?
Olodedo. Olododo.
Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ona kitu kama hicho. Mtu anayekuombea huyo ndiye anaojua usamani wako. Mtu anayekuona tu anakuangalia tu anakuacha hivi, anakuambia tumuombe akuombee akubebe, huyo hamna. Mtu anayekubeba na kupandisha mbele za Mungu, huyo anaujua usamani wako mbele za Mungu. Anaujua kwamba hii roho ni ya thamani mbele za Mungu. Ngoja niisoteni iombe mpaka ifunguliwe. Nimuombee mpaka uone mwanga. Nimuombee mpaka aone njia ya kupitia. Mpaka aone njia. Mpaka aone njia ya kupitia. Huyo ni wa thamani sana mtu anayekupeleka mbele za Mungu. Ni wa thamani katika maisha yako. Maisha yako yote yameashika kuja kukuombea. Maana hakuna kitu kikubwa hapa duniani kama mtu anayeomba. Usidanganywe na mtu. Mtu anayeomba ina maana anamkaribia Mungu. Mtu anayeomba, ukichungwa na mtu anayeomba, ina maana umechungwa na mtu ambaye anamkaribia nani? Mungu. Na wewe shida yako Mungu akuone, akufungue. Kwa ukipata mtu anayekuombea, ukipata mtu anayekuombea, anakupandisha mbele za Mungu, huyo ni wa muhimu kwako. Hata kama ni mume, yeye ni wa pili. Hata kama ni mzazi, yeye ni wa pili. Anayekupandisha mbele za Mungu ameuona utu. Anakuombea, anajitabisha, anamwaga jasho, anakuombea wewe kusudi usiangamie. Anakupandisha mbele za Mungu usiteketee. Anakupandisha mbele za Mungu tukapata majanga hapa duniani. Maana duniani yamejaa majanga tu, yamejaa mateso tu. Ukienda Bugando utajua duniani kuna mateso. Ukienda Muhimbili ndipo utajua kama duniani kuna mateso. Ukienda KCMC ndipo utaona duniani kuna makesho, kuna mateso. Ukienda sijui India sijui wapi, ndipo utajua hakika duniani kuna mateso, nimshike Mungu. Sasa ukimpata mtu ambaye anakuombea, ina maana anayekuombea anakutenga na kuepusha na mateso. Anayekuombea anakutenga na mateso ya dunia, anakutenga na mizigo ya dunia, matatizo makubwa makubwa ya dunia anakutenga na kutia jinsi anavyokuombea. Maana yeye anakuwa karibu na Mungu na anakupeleka wewe. Lazima Mungu akutazame wewe unayeombewa. Amina, tumishi wa Mungu.
Fuata. Tukae rohoni, tumshawishi mpaka Jumapili. Tumshawishi Mungu katika roho. Tutulize akili mbele za Mungu. Tumsihi Baba atusaidie katika maisha yetu. Yeye ndio msaada, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Roho zetu tuanze kuzimimina kuanzia leo. Tuwe na shauku kuanzia leo. Ibada ya Jumapili sio ibada, haifananishwi na ibada yote. Haifananishwi ibada ya Jumapili. Hailinganishwi, haifananishwi. Mungu ameamua akufanyie operation katika roho ndani ya ubongo wako. Ukituliza akili utamshuhudia Mungu. Ukitulia katika roho utaona uso wa Mungu. Nakumbuka nani mmoja alifanyia operation ya tumboni. Jina ana yule mzee wa kanisa. Si mnakumbuka au mmesahau? Alifanyia operation ya tumbo hapa akaanguka chini akanyamaza. Mnakumbuka? Ana yule mzee wa kanisa, yule hajaja. Yule hajahudhuria. Alikuwa na uvimbe mkubwa sana tumboni. Alikuwa na uvimbe mkubwa sana tumboni. Umejaa hivi kote. Umeziba kote. Kote kunasikia maumivu makali. Maumivu makali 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 mno. Lakini anakuambia mfalme, ile operation ambayo ilifanywa madaktari kutoka mbinguni niliwaagiza. Analidondoka kama nusu saa nzima. Kama nusu saa nzima anafanyiwa operation, madaktari hawaoni. Hawaoni. Lakini alikuja kushangaa ule uvimbe haupo. Anashangaa uvimbe hakuna. Na ulikuwa mkubwa mno. Na aliandikiwa operation kubwa, sio ndogo. Aliandikiwa operation, aliambiwa wewe unatakiwa upasuliwe operation kubwa. Operation kubwa hiyo ni ile kupasuliwa kuanzia kuja huko, sio ndogo. Lakini ilipasuliwa pale katika roho. Na mpaka leo ule uvimbe hana. Imeisha, uvimbe hana tena. Kwa kama alipasuliwa katika roho, akafanyia operation na madaktari wa mbinguni, aliamini yeye hakuwaona, ila aliamini baada ya kumwambia, akaamini moja kwa moja kama naamini Baba nifanyie. Nikamwombea hapa kama chini kama tulia. Operation ikafanyika. Uvimbe hana, umetanda, ulikuwa mkubwa njia kote, uvimbe kubwa. Lakini madaktari wa mbinguni walifanya kazi wakaimaliza. Kuja kuangalia hakuna maumivu, hakuna uvimbe, hakuna chochote, hakuna. Kwisha. Kwa sasa kama kuna matatizo ndani ya ufahamu wako hayajajitokeza ila unayo, na hakuna mtu ambaye ana matatizo. Maana shetani ametupulizia. Leo tumeona ubongo wa mwanadamu amepuliza vitu katika fahamu, na ndio maana unawaza, unachanganyikiwa, unaweza ukawaza siku nzima jibu usilipate. Usipate jibu kabisa. Hakuna uvumbuzi. Jibu tukalipata ni kiharusi. Jibu tukalipata pressure, kisukari. Mwanzo sababu ya kisukari. Ndio jibu tukalipata. Sasa Mungu hataki hayo kwa wanaye, watoto wake ambao wamejua kweli. Na ndio maana anataka tufanyike deliverance. Hataki kwa watoto wake ambao wameshajua kweli, hataki hayo. Hataki, ndio maana tunaomba sana. Hataki. Sasa kaa rohoni, tuliza ufahamu wako, kaa katika uwepo wa Mungu. Msi Mungu usiweke mazoea. Kila ukipewa leso utabarikiwa. Kuna kitu Mungu amekifanya kwa ukiona. Kuna kitu tayari kimefanyika. Ukiamini kutoka ndani ya roho yako, ukasadiki na kuamini, utashuhudia ndani ya leso hii kitu kitakachotokea katika maisha. Ukiamini, hii leso inakubadilishia maisha kupitia imani. Imani ni kitu cha ajabu ukiamini. Ukiamini chochote kile ukipewa ukaambiwa amini, ukikiamini kile kitu, Mungu anatenda kitu kupitia imani ulivyoijenga. Usipoamini, sisi hatuna mzizi.
Hatumchanji mtu dawa, hatumpi dawa za kienyeji, hatumpigi mtu nyungu, tunampa imani. Maana sisi Mungu, sisi tuna Mungu, hatutegemei dawa wala chale wala nini, nguvu za giza, never. Tunamtegemea Mungu, na wote walioko hapo waliotendewa na Mungu walimtegemea Mungu. Walimtegemea nani? Watumishi wa Mungu. Mungu wakamuona, wakamuona Mungu mbele ya maisha yao. Nitegemea Mungu na Mungu. Usipomtegemea Mungu utegemea akili. Akili bila Mungu kufundisha ni kazi bure. Ni kufundisha akili bila Mungu ni kazi bure. Kuna watu hapa duniani wana akili nyingi, lakini hakuna walichokifanya na akili zao, sababu hawana neema ya Mungu juu yao. Hawana neema ya Mungu, ila akili wanazo. Lakini ukimwambia akili unazo wewe, ulikuwa unafanya mtihani zote mpaka chuo, nini umetengeneza? Hakuna. Lakini akili anayo, hana Mungu, hana neema ya Mungu kumuongoza kupitia akili alizonazo. Kwa ukitegemea akili, Mungu hawezi kumuona. Mungu hawezi kumuona. Utakuwa na ujanja wako akili zako. Ukimtegemea Mungu, maisha yako kabisa mbele za Mungu, ukamtegemea Mungu, yeye anajua maisha yako. Anajua unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Unamshuhudia Mungu, anasimama, maana umemtegemea. Imani, ukiamini, ukiambiwa hiki kitatendeka, amini. Wewe utapona, amini. Wewe utafunguliwa, amini. Amini. Wewe utazaa, amini. Utapata mtoto, amini. Wa kiume, amini. Imani tu. Maana Mungu hakuna mtu anayemuona. Yeye tunayemuona ni mtumishi wa Mungu. Ki Mungu hatumuoni. Tunayemuona ni yule aliyewekwa mbele yetu kama wakili kuwakilisha kesi mbele za Mungu. Ndio tunayemuona. Na yeye ndio mambo yetu yote atamaliza yeye. Sisi hatuwezi kuyamaliza mambo. Anayamaliza yeye aliyekabidhiwa mamlaka na Mungu. Yeye ndiye anamaliza mambo ya shida zako, mikosi yako, balaa, uchafu wote. Anaumaliza mtumishi aliyekubalika, aliyepata kibali kwa Mungu, akainuliwa na Mungu akakaa ndani yake. Huyo ndiye anamaliza kesi yako, Mungu akiwa ndani yake. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kumbe tunatakiwa tuamini. Hata tukio la Jumapili tunatakiwa tuamini. Tuamini, maana huwezi kuona kwa macho. Watakaoona ni wale ambao Mungu amewajalia kuwapa macho ya roho. Hao watashuhudia tukio zima. Lakini wewe kama bado Mungu hajakujalia kuona kwa macho hivi, wewe amekujalia kuona usingizini, basi subiri kwa usingizi. Lakini kwa macho haya hautaona. Lakini kuna kitendo kikubwa ambacho Mungu anaendelea kukifanya katika maisha yako. Tena cha ajabu, mchawi anapokuja kuroga wewe, huwezi kumuona. Anakuja katika ulimwengu wa roho, anachezea maisha yako, unaondoka. Anachezea afya yako, anaweza akata mkono akaondoka nao, kichawi. Akakuwekea mkono feki. Huwezi kujua kama mkono feki. Utajua na mkono feki utakapoanza kuona maumivu na uje kwa Mungu. Mungu anakuambia utajua tunauma mkono, nimetembea hospitali yote, nimetembea wapi wapi, huwezi kujua kama mwelekeo kitu feki. Mpaka uje kwa Mungu mwenye macho ya kuweza kuona tatizo. Ndipo atakwambia mama, mwekea mkono wa punda. Huu sio mkono wa mtu. Tunaonyeshwa na Mungu mkono sio wako. Mkono wako ulichukuliwa usiku saa 8 na ndipo ulipoanza kusikia maumivu na unakumbuka. Ni kweli. Nimeanza kuumwa mimi usiku wa manane. Kwa kumbe shetani anafanya vitu katika roho. Na Mungu anafanya vitu katika roho. Hafanyi kwa macho ya damu na nyama. Huwezi ukaona. Anafanya katika ulimwengu wa roho. Anakufanyia upasuaji katika roho, anakurekebisha katika roho, anakufunga opiopini katika roho, anakuponya katika roho. Kisha uponyaji unakuja unadhihirika kwa macho ya damu na nini na nyama. Unashangaa maumivu yako unasikia, usikii, uvimbe umeisha, mkono haumi, kichwa kiumi, nini, kumbe umefanyia deliverance. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Amen. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Ndivyo alivyo mwana wa mfalme. Ninakuomba sana.
Wa nyau, sio mtumishi wa mbwa, sio mtumishi wa kunguru au wa nini au wa mti, sio mtumishi wa shetani, ni mtumishi wa Mungu aliyekuumba. Ni mtumishi wa Mungu aliyekutengeneza, ni mtumishi wa Mungu aliyekuumba, ni mtumishi wa Mungu aliyekuweka chini ya jua. Mimi sijaenda kutafuta ujuzi huu kwa mganga au sijaenda kutafuta ujuzi huu shule. Ujuzi huu nilipewa na Mungu nikapewa. Sikuwa na chuo mimi. Sikwenda kwa mganga ili kwa hakuna. Ni Mungu alinishukia. Na haya maneno nayoyaongea ni kwa neema ya Mungu iliyo juu yangu. Ahimidiwe Mfalme. Naomba mnielewe mtumishi wa Baba. Tukae rohoni, tutengeneze mazingira mazuri. Mungu ametupenda. Mungu ametuijilia. Na sio kwamba sisi ni wakamilifu sana mbele za Mungu mpaka hata Mungu kushuka kwetu. Sio kama sisi ni watakatifu sana mbele za Mungu mpaka Mungu kuja kwetu. Hapana. Sio kama sisi tulizaliwa tukitenda dhambi. Kama ni dhambi tulizifanya tena za ajabu. Lakini kwa neema na rehema za Mungu tu, Mungu ametuijilia tena kwa upya. Amekuja kwa hao hao watenda dhambi, hao hao washerati, hao hao walevi, hao hao wazinzi, hao hao wagonjwa, ili atusaidie. Kaja ili atusaidie sisi wanyonge, tuijue kweli yake, tutoke mavumbini, tutoke gizani, tutoke kwenye ugiza, tuende katika mwanga. Kwa lazima yake tufanyie umeona mambo makubwa katika maisha yetu, ili sasa hata ikifikia hatua ya kushuhudia mataifa, tunashuhudia. Mimi nilikuwa na maisha haya, nilifungwa, Mungu alinifanyia deliverance ya ajabu. Leo hii ametuagiza hiki, kesho kumbe tulikuwa tunafunguliwa bila kujua sisi. Tunazidi kufunguliwa bila kutambua sisi kama tunafunguliwa. Kumbe Mungu alikuwa anachukua hatua kubwa bila sisi kujua. Leo angalia alipotufikisha kwa sababu ya kutufungua siku hadi siku. Huwezi kufunguliwa kwa siku moja. Vifungo ulivyo navyo vinazidi milioni. Mimi nakwambia vifungo ulivyo navyo vinazidi milioni. Umefungwa sehemu nyingi nyingi na shetani. Amekamata ufahamu, amekamata maisha, amekamata uchumi, amekamata ndoa, amekamata afya, amekamata mtoto wako, amekamata sijui nini. Ni kwingi kulikofungwa. Kwa ni siku hadi siku anafungua. Leo akafungua kifungo hiki kikawacha wazi. Kesho naye anakuja tena hapa. Alafu kwenye kifungo anaacha wazi. Kesho mwisho kifungo ule utaisha. Unabaki huru. Ahimidiwe mfalme wetu. Ahimidiwe mfalme wetu. Ndivyo ilivyo mwana mfalme. Kwa maandalizi niliyokupa naomba uyaweke ndani ya roho yako kwamba Jumapili Mungu anakusudi na mimi. Ukijiangalia umempa nini Mungu mpaka anashuka kutoka juu mbinguni? Ukijitazama ni nini umempendeza nini mpaka anasema wewe kesho kuna ajali kwako inavunjwa. Umempendeza nini mpaka kusema wewe kesho kuna hiki kinatolewa? Umempendeza nini kukuvunjia mauti? Ni nini umempa? Ni nini umempa? Huwezi kumpa Mungu kitu na ukamridhisha. Maana kila kitu ni mali yake. Ni roho yako tu mpe, ndipo utamridhisha. Ayulo mfalme Zumaridi. Ni mengi ambayo anatufanyia, lakini je, ametupa nini? Tumempa nini? Lakini angalia leo anapotuhudumia. Baadhi anakuambia nataka nifanye operation, niwafanyie wanadamu katika roho, niwasafishe, niwatolee ukungu. Wamekuwa wakiwaza mpaka wanapata magonjwa. Unawaza mpaka unashika kitu kinagonga, utafuta pigwa nyundo. Yote hayo sio mpango wa Mungu, na Mungu amekuja kwako yatoe. Sio mpango wake. Na ndio maana kaja kwako akuondolee, akuache huru. Amen. Amina aliyo nafaa. Amina aliyo nafaa. Imani, ijenge imani. Imani ni kitu kisichoonekana kama kitu hiki. Hii sio imani.
Hii ni leso. Imani ni hewa hivi, hewa haionekani. Imani kitu ambacho hakionekani, hakionekani kwa macho, na unaambiwa amini. Na imani huwezi kwenda kuinunua dukani, lakini unaambiwa amini. Sasa amini iko wapi? Labda ni amini iko wapi? Amini inunue. Amini huwezi kuinunua. Amini haionekani kwa macho na haiuzwi. Mungu amejificha, lakini anakuambia ni amini. Ni kitu kigumu sana. Ukikifaulu umeweza. Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama. Huwezi kumshuhudia Mungu kumuona, lakini anakuambia ni amini na umuone. Anakuambia amini, mimi Mungu nipo nikutendee. Amini inakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu umuoni. Lakini kama Mungu anaonekana hivi, unamwamini, sina kuona, unaamini. Au imani ni, unaona kama ni kitu hiki imani. Unaweza ukaenda kununua imani supermarket, ukaja nayo kanisani, umeleta imani. Imani huoni, haionekani kwa macho. Ukiamini ukasadiki, umevuka vita. Imani ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu anakuambia amini, nitende. Labda hataki, labda atafanikiwa, hataki, labda ukisema labda tumeshaharibu kesi, unahukumiwa, umeharibu. Anakuambia amini, ni mtihani kuamini, lakini kujenga kwamba amini. Kabla dunia ya kuwepo alikuwepo Mungu peke yake. Mungu aliamini kwamba naamini nikitamka kitu patatokea kitu. Aliamini. Umeona, aliamini na alikuwa peke yake. Sisi hatukuwepo, milima haikuwepo, wanyama hawakuwepo, wadudu hawakuwepo, ardhi haikuwepo, miti haikuwepo, majumba hayakuwepo, peupe, hata mwanga huu haukuwepo. Lakini yeye mwenyewe aliamini kama naamini, na alikuwa hajawahi kufanya jambo lolote. Sababu unaweza kujiuliza Mungu alitokea wapi? Yeye ndiye anajua tokea hata sina ile mzaa. Hajazaliwa huyo. Unaweza kujishangaa Mungu ametokea wapi? Huwezi kujua wewe. Huyo ni Mungu, yeye ndio, hakuna juu yake. Hakuna juu yake. Atukuzwe mfalme. Sasa nakwambia amini. Na yeye aliamini. Baba, naamini nikitamka hiki kitatokea. Naamini nikitamka watokea watu watatokea. Naamini milima itatokea. Naamini ardhi itatokea. Naamini mito itatokea. Naamini bahari itatokea. Naamini milima itatokea. Na kweli. Umeona? Aliamini kwanza kabla ya kuona chochote Mungu. Kisha kaanza kutamka vinakuja. Tamka vinakuja. Tamka vinakuja. Tamka mpaka leo tupo sisi. Tunaongea kupitia imani yake. Tunaongea, tunatembea, tunakula samaki kupitia imani yake. Tunachota hapa tunaoga kupitia imani yake. Bila yeye kuamini maji yakitokea wapi? Bila yeye kuamini sisi tungetokea wapi? Bila yeye kuamini ardhi ikitokea wapi? Bila yeye kuamini mito, milima, mimea, nini ikitokea wapi? Lakini alijikuta peke yake. Peke yake kabisa, peke yake. Sio tu kama haka. Akajikuta tu hapo. Sasa haka kakazaa vyote hivi. Kabila zote, lugha zote, wanyama kila aina, wadudu, mimea, miti, milima Kilimanjaro, Everest, wapi, vyote vikawepo. Nchi za nje, majimbo wapi, yakatokea yote kupitia yeye. Ina maana aliamini kwamba nikifanya hivi itawezekana. Kabla hajafanya chochote, ina maana alikuwa peke yake. Alitumia kuamini. Vitu vikawepo, sisi tukawepo, malaika mbinguni wakawepo, mavyombo kupiga vinanda yakawepo, watu wakasifu na kuabudu mbinguni, makerubi akatengeneza akawepo. Imani. Kwa hiyo imani sasa akatuwekea duniani tumwamini, ili yeye sasa atende. Maana mtendaji ni Mungu. Sisi tunaamini tu, tukiamini yeye Mungu anakuja anatenda. Tukiamini bila mashaka Mungu anakuja kwetu anatenda. Tukiamini bila question mark, yeye anakuja anakutendea.
Sasa atakujaje kwako kufanya kitu kama hujaamini? Imani ni ngumu, lakini ukifaulu kuamini umeukata. Ukifaulu kuamini umeukata. Maana utakuwa na imani na Mungu aliyekuumba ndani ya mtumishi unayemuona. Kama wale niliowatamkia utazaa mtoto wa kike sawa walizaa, ina maana waliamini. Utazaa wa kiume sawa walizaa, watoto kama 30 hivi wa Jumapili hapa waliamini. Utazaa bila kisu, na daktari akaandikia kisu, wakaamini. Unaona, ni tamko tu, sio hata kuomba. Nimeandikiwa kisu, utazaa bila kisu, naomba uniamini. Amini tamko hili. Akisema daktari ameshasema utazaa kweli bila kisu, tayari anazaa kwa kisu. Tayari anazaa kwa kisu. Nimeona mmoja alizaa kwa kisu. Yule mfupi. Yule mfupi. Nilimwambia hautazaa kwa kisu. Alipiga simu, sasa baba, nimeambiwa nipeleke reba na nimeshaingia reba, nimeshaingia wapi kule kwenye kule. Sieta, nimeshaingizwa baba. Sasa naomba tu nizae kwa kisu. Niambia zaa. Zaa. Niambia mimi naomba tu nizae kwa kisu. Tumeshanikamilisha. Sasa mimi nifanye tumeshakazaa. Kilichomsaidia ni mtamkio utazaa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kwa alimtoa kile kamtoa njia hapa. Imani. Imani ni kitu kisichoonekana na ni kigumu, lakini ukiamini bila maswali, hakika unamshangaa Mungu anakufanyia mambo makubwa. Huyu mama alikuwa na kansa, ina maana aliamini kansa ya huku ya uzazi, na ameambiwa nenda Ocean Road kachomelewe mama uzazi. Huyu hapa leo na kansa. Leo miaka mingapi tumekutana wewe? 7. Miaka 7 tangu tumekutana naye, mimi nikamwombea na akapona. Miaka 7 hakuna kansa. Imani. Imani. Ukiamini katika roho, Mungu anakuja na kutendea kupitia imani yako. Ukisema labda umeharibu imani. Umeharibu. Mama alikuwa na kansa mwingine hapa. Kansa tena mbili. Kansa ya ngozi, kansa ya uzazi. Ilikuwa imeoza mpaka toa usaha. Haya, imani. Mara ya kwanza hakuamini. Akataka kimbia kwa gao kienyeji. Nikamuona, nikampigia simu, nikamwambia wewe mama, nimeonyeshwa leo unaenda kwa mganga. Alitupa simu, nimejuaje? Nimeonaje? Yuko kimahewa, mimi niko huko Mkolani. Nikampigia simu, nikamtwangia, akaitupa simu chini. Na kweli kama umeijiwa na kijana wako mkubwa kupeleka kwa mganga, na kweli kijana amefika siku hiyo. Anataka kumpeleka kwa mganga kienyeji. Alitupa simu. Hii sasa tena amejuaje, ameonaje? Akaanza kulia.
Kweli kweli kabisa, watumishi wa Mungu.
Kwa mimi nife sasa. Mimi nife. Nikamtwangia usiku, nakumbuka. Pigia simu usiku, mama, nimeonyeshwa na Mungu nataka kwenda kwa mganga kienyeji. Na kuna kijana wako amekuja hapa amekuijia. Anakupeleka, unaenda kumwambia unaenda kufa kama mume wako. Wewe nenda, unazikwa. Alilia, sasa nitabiria mimi kufa tena. Kaitupa simu. Alikuja akajisusa, nimekuja sasa. Ameoza, anafuatwa na nzi. So hapo mzima softi, ile sehemu ya asili ya juu ile ilikuwa imeliwa yote, haipo kitumbua. So hapa kitumbua kio kimeliwa, hakipo kabisa. Mnajua wanawake wako vitumbua kwa juu. Alikuwa ameliwa kile kitumbua kimeisha, kidonda tu kimeliwa hakipo. Akivua nguo hivi nzi zinafuata, mapaja yote haya madonda, miguuni kwa madonda, akichuma hivi usa pu pu, kansa. Kansa. Lakini baada ya kusimama, alichukua raundi. Si huyu hapa.
Amina.
Imani.
Lazimishwa amini ili Mungu afanyaje? Akutende. Watu wengi watendewi kwa sababu imani zao hafifu. Hivi kweli kama mtu ametolewa kansa, inashindikanaje wewe tatizo dogo hivi? Mtu alikuwa ananuka maoza mwili, anafuata na nzi, inashindikanaje wewe kufunguliwa wewe shida yako ndogo? Amini. Kuamini ni tukio kubwa sana. Ukilifaulu hilo, na shetani huwa anawapandikizia watu roho za kutokuamini. Maana najua shetani moja kwa moja ni au akiamini nitakuwa nimemwachia kwenye ugonjwa ambao nimempa. Kwa hiyo shetani anakuwekea roho ngumu ya kutokuamini. Hivi kweli kweli mume wangu atarudi? Hivi kweli kabisa, yeah. Kweli kabisa Mungu atarudi. Tulale tena wote pamoja, tulale wote tena. Hii kabisa, hii labda watu jaribu kuishi. Kuishi umeharibu. Kuishi umeharibu, umeteketea. Wakiambiwa mmeo atarudi, hapo hapo hiyo tamko liamini moja kwa moja, nimeambiwa atarudi. Lini? Anajua Mungu. Unaendelea kuabudu. Unaendelea kufaje? Unaendelea kuabudu. Unashangaa tu hodi. Unashangaa kama imetinga. Inarudi inatinga nchi. Mke wangu sasa. Anakuja kichekechekesha. Miaka mingi anakuja aibu. Au ataibu kuangalia imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Ukikiamini utampa Mungu nafasi kubwa ya kukutendea jambo lako. Imani. Unaamini kabisa, nimeambiwa nazaa mtoto wa kike na namtaka huyo huyo, nimeshajazwa wanaume. Nimeambiwa kushusha mzigo kwa nesi, vipi mtoto gani hapo nesi? Unauliza kabla hujatoka kwenye kitanda. Wakika asante Zumaridi, asante Zumaridi. Unasherehekea umodini. Imani ni kitu kikubwa. Ukifaulu kwenye imani mama, hautateseka. Hautateseka. Imani. Mimi na imani. Hii na imani waka nawaambia kabisa, yani mimi imani yangu ni kubwa ya ajabu. Na ndio maana Mungu ananitendeaga mambo makubwa mpaka yanashangaza watu, kwa sababu mimi nina imani na nina shukurani. Nina imani na nina shukurani kubwa na nina imani. Ndio maana Mungu akitenda jambo kubwa linatokea. Imani. Atembeaga na imani. Mungu akisema hivi, wewe sio muongo. Sema hivi baba, hey, nakuonyesha kile kitu kwa unakiona. Na ni sehemu ambayo ni ngumu lakini inapasuka, inatokea. Jamani, tuaminini. Imani ni kitu kisichoonekana. Ukiamini utaona. Mungu anakuambia amini kwanza. Sio kwanza kitu kitokee ndio uamini. Amini kwanza nitende. Sio mpaka nitende ndio uamini, hapana. Amini kwanza nikutendee. Kwa kitu kinachofanyika Jumapili, tunatakiwa kanisa zima tuamini. Tukio linalotendeka tuamini. Watakaoshuhudia watakuja kutuletea mrejesho. Ule mrejesho utakao kuja mbele yetu tuamini sasa. Nimeshapanguliwa, nimeshatakaswa, nimeshakuwa safi. Unaamini kupitia kitu ambacho wamekuja kuambia waliokuletea mrejesho, walioshuhudia mambo, tukio zima wakaliona. Kwa paswa uchukue imani, utembee na imani. Kama ulikuwa tatizo la kichwa kuuma, si pressure, si mapigo, mara pressure inakutana na kichwa. Mtu kimwona kila siku anauma kichwa, ujue na pressure. Kimwona kila siku kichwa, hata kama hajaenda kupima, akienda kupima anakutana pressure. Kichwa kinauma sana. Jamani, kichwa mimi kila siku kichwa, ukipima tunakutana pressure huku. Ndio na Mungu mapia ile wapi na huku. Akidina huku mpaka huku utapona. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Ahimidiwe Mungu chini ya jua.
Amen.
Ahimidiwe Mfalme watu Zumaridi.
Amen.
Naamini nitatembea dunia nzima, nitahubiri habari njema ya ufalme. Naamini Baba, naamini wewe ni Mungu. Nashuhudia makubwa, nashuhudia makubwa. Naamini na maombi yako yanakuwa Baba, na kuamini.
Nikushukuru sana kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Ubarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeketi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervas, nikutakie ufuatiliaji mwema wa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinakujia kupitia ZumaridiNews TV. Bye bye.